Mtazamaji, wacha nikuchukue katika safari yetu kutoka Lamu hadi Mombasa. Kwanza tulichukua gari basi saa 1 asubuhi, tukasafiri salama, barabara ilikuwa sawa, hakukuwa na chochote katika njia. Tulipofika Gamba tukabidi tushuke kwa sababu barabara haikuwa mzuri, so tulishukishwa hapo, magari hayawezi pita upande wa pili. Kwa hivyo mnashuka chini na mnatembea kama mita kama 2 hivi ama 3 hadi mfike mahali ambapo barabara imekatika. Kwa hivyo kama una plan kukuja Lamu, hii ndo barabara vile iko. Barabara imevunjika kabisa, imeharibika. Kuna mahali yenye imekatika kabisa katikati. So tukatembea, tukatembea. Ni mahali kiasi unatembea hadi mahali ambapo barabara imekatika kabisa katikati, ambapo utahitajika kupanda boti. Baada ya kutembea mita kadhaa, tunafika hapa mahali ambapo magari hayawezi pita upande wa pili, bali ni barabara imekatika ambapo maji yanapita katikati ya barabara.
So tunapanda boti. Wow.
Hapa unaweza kuchukua boti ya speedboat ama motorboat ambapo unalipa shilingi 200 ndio uweze uvukishwe upande wa pili.
Na wale wanaenda wapi wale? Wale wa kule.
Mahali penyewe si mahali pakubwa sana, lakini ni mahali ambapo
So unapanda na wapi? Kupanda tu ni hapa peke yake.
I think serikali inaweza kujenga hiyo mahali.
Hapa tu tayari pale.
So wale ambao wako na pesa, ambao wanataka usalama zaidi, wanaweza kupanda hizo boti.
Sasa mkatika hata mia.
Boti hizi 200 kama nilivyokuambia. So watu wako hapa stranded, wengine wanang'ang'ana kupanda boti. So kijaa boti inavukisha upande wa pili. So tuende upande mwingine ambapo kuna canoes, zile maboti ndogo ndogo.
Guys.
So hapa ndo mahali ile barabara imekatika na maji yanapita. Ukiangalia vizuri, gari haziwezi pita upande wa pili, wala ile gari za kule haziwezi kuja huku. So haya ndo maji ambayo yanaingia na hapa, yalikuwa na kasi, sasa yamepungua ile ukali wake. Kuna upande wa pili ambapo kuna pia hizi boti ndogo ndogo, dau, ambapo unalipa shilingi 100 ndio uweze kupitisha upande wa pili.
Kato. So
Kwa hivyo hapo watu huvukishwa, unalipa 100. Kama una mizigo, I think pia unalipia hizo mizigo. So haichukui dakika nyingi, I think dakika moja ukuwa ushavukishwa. So tulivuka. Ilikuwa stressful by the way, it was a very traumatizing experience.
what the fuck? Guys.
Wale ambao ni walemavu sijui kama wanaweza pitia hapa mahali, lakini ni mahali ambapo pana stress kabisa kupita, especially kama hujapangia hii kitu, kama ilikuwa hujapangia. So hii ndo maji yanapita across, yamepungua, level yake imepungua. So tukavuka, tukavukishwa hapo.
Wow, the scary part. Angalia hapo.
So after kuvuka hayo maji, tulienda upande wa pili wa hayo maji wa barabara, ambapo bado tukatembea tena kwa sababu barabara bado imeharibika.
Kuna kuvuka tena?
Hapa kote maji yalikuwa yanapita na juu. So hapa ni mahali ambapo unaweza pita na miguu, ukatembea polepole, maana then tutembea kidogo, tukaweka nguo zetu vizuri, sije tukatota maji, tuko na mizigo. Na hapa ndo mahali pia maji yanapita, lakini wale passengers wanaweza pita kwa mguu kwa sababu ni mahali padogo na kuna mawe mawe watu wanaweza kanyaga. Dangerous, risky, na pia inaweza kusababisha ajali, lakini tuliweza kupita. Lakini mtu ambaye ana shida, mlemavu ama mtu mwenye ana shida sana na heights na maybe maji, haezi pita mahali kama hapa. Ni mahali ambapo maji yanapita upande mwingine, barabara yote ilisombwa na maji. Sasa hapa ni unakanyaga jiwe moja baada ya ingine ndio ufike upande ule wa pili. Hapa hauhitaji kuvuka na boti. Tukavuka upande wa pili. So tukavuka upande wa pili, ufika baada ya kuvuka mara ya pili, unachukua motorbike, unalipishwa 100 ama 50, then unafika mahali hapa ambapo pia bado barabara imekatika. So tukachukua njia ingine ya mkato ya matope. Matope yako hapa ni matope makali ambapo hata lazima uvue viatu. Kama unataka kuvua viatu lakini utashika matope. Tuling'ang'ana kuvuka lakini tulikuwa Experience haikuwa mzuri, it was a very bad experience. Ukiangalia barabara ndio imeanza kutengezwa saa hizi, lakini tunaomba, tuna hope maybe watamaliza in time, lakini this was my bad, very worst experience and it traumatized me. Mizigo zinaachwa huku upande wa pili, zikiachwa na gari, then zinapelekwa na watu, zinavukishwa hadi upande wa kwenda Lamu.
Amchukua huyu. Amchukua huyu.